Habari, hii ni Wide Vision Entertainment. Karibu. Leo nataka nizungumzie kuhusu siri ya furaha. Ngoja nikumbushe kitu kimoja. Ukiwa na furaha, vitu vya kukufurahisha vitakufuata, lakini ukiwa na hasira, vitu vya kukukera vitakufuata pia. Ni kama nishati. Nishati yako iko juu, inangoja ikuletee kile utakachoagiza. Ukijiambia leo ni siku mbaya kwangu, sina bahati, basi nishati yako itaanza kukuvutia mambo mabaya. Mambo yote mabaya yatakutokea siku hiyo, kwa sababu umeiagiza wewe mwenyewe. Utajikwaa wakati unatembea, utakoswa na magari barabarani, ili mradi tu ile hali ya kujiambia kwamba ni siku yako mbaya iendelee kutokea na uendelee kuamini. Lakini pia makosa yetu ni pale tunapojali mambo ya wengine kuliko mambo yetu. Tunatamani kujua wenzetu wanapenda nini, na wakati hujui wewe unapenda kitu gani. Unatamani kujua mtu wako wa karibu anapenda rangi gani, wakati wewe mwenyewe hujui unapenda rangi gani. Nikukumbushe kitu kimoja, hakuna anayeweza kukupa furaha ya kweli. Furaha ya kweli inatoka ndani yako mwenyewe. Njia nzuri ya kubadilisha maisha yako ni kuamua kubadilisha maisha yako. Ukiwa makini kunisikiliza, utagundua kilichobadilika hapo ni neno kuamua. Katika maisha yako kila kitu ni kuamua. Hebu chukulia kwa mfano, mtu amekwambia neno ambalo limekuudhi, utafanya nini? Ni lazima uamue, maana maamuzi yako ndio matokeo ya utakachofanya baada ya kuambiwa neno baya. Ni mjibu vibaya ama nikae kimya? Yote ni maamuzi. Hivyo ndivyo ilivyo furaha. Ili upate furaha yako ambayo haipo kwa mtu, kwanza lazima uamue kuwa na furaha. Jijue vizuri unapenda nini, nini hupendi, wewe ni nani, unataka kuwa nani, na utafanyaje ili ufikie unapotaka kwenda. Ukijijua mwenyewe ni vizuri na ni rahisi kuwa na furaha, kwa maana ukiwa na furaha vitu vya kufurahisha vitakufuata. Asante. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu, lakini pia kulike na comment. Itatusaidia sana kuikuza chaneli yetu. Asante. Natumaini nitakuona siku nyingine.